Kwa hivyo waumini wanaoana waumini, hakuna ndoa itakayoolewa baina ya muumini na kafiri. Yoyote aliyeoa kwa lugha yoyote iliyo nje ya muumini kwa muumini, hiyo siyo ndoa, na watu hao wanazini, hata kama watatambuliwa na dunia kwamba wao ni wanandoa. Hakuna ndoa baina ya kafiri na muumini. Sawa? Hatuzungumzi lugha za watu, lakini tukizungumza lugha hiyo tayari imefahamika. Hakuna ndoa ya mahala fulani, wale wameoana walioana mahala fulani, hakuna ndoa hiyo. Ndoa ni moja tu, muumini kumuoa muumini mwenzake, muislamu kumuoa muislamu mwenzake. Na hapa tumeona katika At-Taghabun kwamba mwanamke yoyote atakayekuja kutoka katika makafiri akitangaza imani, Mungu ametuambia tumfuatilie. Tukithibitisha kuwa ni muumin, fala tarji'uhunna ila al-kuffari. Kwa nini? La hunna hillu lahum wala yahilluna lahunna. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, hakuna uhalali wa mtu anayeamini kuwa yeye ni Muislamu alafu awe na ndoa ya mwanamke ambaye si Muislamu, na akiitikadi kuwa huyu ni mke wangu, ameshartadi. Bora tu aseme huyu ninaishi naye, atajulikana kuwa yeye ni mzinifu. Umefahamu? Mzinifu kwa kuzini kwake hatumsemi kuwa ni kafiri. Amefanya akbarul kabair katika madhambi, ana hatari ya kuangamia kwa sababu anaweza akafa bado anazini, lakini hatumuhukumu kuwa ni kafiri. Lakini mtu atakaye itikadi kwa nilipokwenda kuoa mahala popote pale kwa taratibu zozote zile, alafu akarudi akawa anasema huyu mke wangu wallahi ni kafiri, labda ameshaamua yuko huko. Umefahamu eh? Unaweza akawa anakwambia huyu ni mke wangu, wewe ukamzani mwenzetu, kumbe